Naam, hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu sana katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipindi chenye kukupa fursa wewe kujua mengi, ikiwa hii ni sehemu ya pili ya kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni JAHARA. Tuko hapa kuweza kuzungumza mada mbalimbali, na hii leo tuko na mada isemayo ni mchango wa taasisi ya Port and Bahari Initiative katika kuhakikisha maisha ya viumbe maji. Hii leo utakuwa nami Ibrahim Mgaza na sitakuwa peke yangu humu ndani, nitakuwa na mgeni wangu kuhakikisha tunakwenda kufahamu mengi kuhusiana na mchango wa Port and Bahari Initiative katika kuhakikisha maisha ya viumbe maji. Na kama nilivyokuambia awali, mimi ni Ibrahim Mgaza na humu ndani nitakuwa na Nusrat Salim ambaye ni afisa mahusiano kutoka taasisi ya Port and Bahari Initiative katika kuhakikisha tunadadavua mada hii kwa kina. Na Nusrat, karibu sana katika studio za Mlimani TV. Labda mtazamaji anataka kufahamu taasisi ya Port and Bahari Initiative inahusika sana na vitu gani ambavyo inakuwa inavifanya hasa katika jamii?
Asante sana. Kwanza kabisa nashukuru kwa nafasi hii leo.
Ndio.
Sisi kama Port and Bahari Initiative ni taasisi ambayo tunajihusisha na uhamasishaji wa vijana na wasichana katika kuendeleza matukio au mambo yanayojitokeza katika jamii yetu, hususan katika masuala ya kimazingira.
Ndio. Je, taasisi ya Port and Bahari Initiative inatekeleza mikakati gani ya uhifadhi wa mazingira ili kupunguza uchafuzi wa bahari na vyanzo vyake?
Taasisi ya Port and Bahari Initiative katika kutekeleza mikakati ya kimazingira, sisi kama taasisi tunajumuika na jamii katika kuhakikisha tuna control na kuzuia taka za plastiki ambazo zinaelekea katika bahari.
Ndio.
Katika kutimiza swala hili, tunahimiza uelewa na uwajibikaji wa jamii katika kuzingatia taka za plastiki ambazo wanazizalisha majumbani kwao, aidha viwandani, ziwe zinaelekezwa katika maeneo ambayo yameelekezwa na zisiwe zinaelekea katika vyanzo vya maji.
Ndio. Mfano wa maeneo ambayo ni elekezi ni yapi hayo? Labda mtazamaji anataka kufahamu.
Majumbani kama majumbani, watakiwa wawe na vyanzo vyao au wawe na sehemu maalum ambazo baada ya kutumia taka wawe wanapeleka sehemu hiyo kwa ajili ya taka hizo labda kuziteketeza, aidha kwa kutumia labda mfumo wa serikali wa kukusanya taka au katika baadhi ya taka ambazo zinafaa kutumiwa tena wawe wanazitumia. Kwa mfano chupa majumbani au hata viwandani wawe wanazitumia chupa katika matumizi mengine pasipo na kuzipeleka katika baharini.
Ndio. Na ni vipi taasisi hiyo inashirikiana na jamii za pwani katika kuhakikisha matumizi endelevu ya rasilimali za bahari?
Taasisi kama taasisi, sisi tunakuwa tunashiriki katika kutoa elimu katika jamii na pia tunashiriki katika kusafisha fukwe za bahari.
Ndio.
Na katika swala hilo mara nyingi huwaga tunashirikisha jamii ndio iwe kipaumbele katika kuazimisha hayo majukumu.
Ndio.
Katika kushirikiana na jamii kwenye kuandaa matukio au project ambazo tunakuwa tunazifanya, jamii ndio tunaipa kipaumbele haswa haswa katika masuala tuseme labda ya clean up.
Ndio.
Katika yale masuala ya clean up, jamii kama jamii tunakuwa tunaishirikisha na kuifanya ndio kipaumbele katika hayo masuala.
Ndio.
Hivyo tunakuwa tunaandaa midahalo na semina mbalimbali ambazo tutakuwa tunaelezea umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji hususan bahari na umuhimu wa jamii kuwa kipaumbele katika kuzilinda vile vyanzo vya maji.
Ndio. Je, kuna tafiti gani au mradi gani wa kiteknolojia ambao umetekelezwa na taasisi hiyo kwa lengo la kulinda mazingira ya bahari katika upande wa teknolojia?
Katika upande wa teknolojia, sisi kama taasisi
Ndio.
tumeandaa, kuna project ambazo tunaziandaa na kuna project kubwa ambayo tunaiendea mbeleni mwezi wa pili. Project hii hapo tumeandaa mfumo wa teknolojia wa kukusanya dustbin ambazo zitakuwa zipo katika maeneo ya bahari. Katika mfumo huu hapo, kwanza kabisa tutatoa elimu katika jamii jinsi ya kutumia ule mfumo, na pia jamii kama jamii itakuwa tunaihimiza iwe ndo vipaumbele, hasa jamii ambayo ipo inakaa katika yale maeneo ya karibia na nini na bahari.
Ndio. Je, kuna njia maalum ambazo labda taasisi inazitumia kuongeza uelewa na elimu kwa jamii muhimu katika kulinda bahari na viumbe vyake?
Katika njia ambazo tunazitumia sisi kama taasisi kwenye kuongeza uelewa, tunatumia haswa haswa Njia ya midahalo na semina.
Mhm.
Huwa tunaandaa midahalo mbalimbali ambayo sisi kama taasisi tunakuwa tunaandaa kwa ajili ya kuishirikisha jamii katika kuongeza uelewa na uwajibikaji.
Ndio. Mhm.
Na pia kuna njia ya social media.
Mhm.
Sisi kama taasisi tuna mitandao ya social media ambazo tunakuwa tunatoa elimu mbalimbali hususan katika utunzaji wa bahari na umuhimu wa bahari.
Mhm. Mhm. Labda kuna mtazamaji ambaye anatutizama kwa hivi sasa anataka kujifunza kupitia hiyo mitandao ya kijamii. Labda anaweza akawapata vipi kupitia hiyo mitandao ya kijamii ili lengo lake hasa kutaka kujifunza kipi mnafanya na kipi mnakielekeza ama kipi mnakifundisha kwa nia ya kutaka kuendana na utunzaji wa mazingira hasa maeneo ya baharini.
Kwa upande wa Instagram atatupata kwa Potwe and Bahari 2023. Kwa upande wa Facebook tunatumia Potwe and Bahari Initiative, na kwa upande wa Twitter tunatumia Potwe and Bahari Initiative. Ya pia katika WhatsApp call, normal call au message tunatumia kwa 06 27 35 27 09.
Na ni changamoto gani changamoto kuu ambazo zinawakabili nazo ni ambazo zinawafanya nyie kuto kufikia malengo yenu katika uhifadhi wa mazingira hasa maeneo ya baharini?
Katika upande wa changamoto ni nyingi sana. Kwanza sisi bado ni vijana ambao tupo tunajitafuta, ndio kwanza tupo tunajitafuta. Ni vijana ambao ndio kwanza tunaanza, yani bado hatujakuwa katika swala la kifedha.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo zipo changamoto nyingi ambazo sisi tunakuwa tunakutana nazo hususan katika fedha za kuandaa miradi ambayo tunaenda kuifanya.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo katika swala hilo ni changamoto kubwa ambayo sisi kama vijana tunakutana nayo.
Ukiachana na changamoto ya kifedha, labda kuna changamoto gani nyingine hasa inawakwamisha katika kutekeleza majukumu yenu nyie kama taasisi ya Potwe and Bahari Initiative?
Yes, ukiachana na hiyo ya kifedha, pia kuna changamoto ya wanajamii wenyewe kutokuwa na uelewa wa nini wa kuhusu zile bahari.
Mhm.
Elimu zinatolewa na tunatoa elimu katika jamii, ila jamii bado ipo chini sana katika kuelewa umuhimu wa kutunza bahari.
Mhm.
Hivyo unakuta hata mkienda labda mmeenda kusafisha ile labda beach, baada ya siku mbili, hata endapo mtakuwa mmeweka dustbin, lakini bado jamii uelewa kuhusu utunzaji wa bahari upo chini sana.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta hata mtu anaona dustbin ile pale, lakini mtu kwa sababu ule utamaduni mtu ashazoea, anatupa, bado anatupa uchafu chini.
Mhm. Mhm. Sasa mnafanya namna gani ya kuweza kuhakikisha mnapambana na watu wa namna hiyo?
Katika kupambana na watu wa namna hiyo, sisi kama sisi ni tunatumia tu njia ya kuelimisha.
Mhm.
Kuelimisha na kuwapa faida za kutunza mazingira na madhara ya utupaji taka hovyo katika maeneo ya bahari.
Taasisi ya Potwe and Bahari Initiative ni kwa namna gani inashirikiana na serikali na mashirika binafsi na hasa mengine ya kimataifa katika juhudi zake za utunzaji wa mazingira hasa maeneo ya baharini?
Sisi kama taasisi hatufanyi kazi sisi kama sisi wenyewe.
Mhm.
Mara nyingi huwaga tukiandaa project au hata hatujaandaa sisi, tunashirikiana na taasisi nyingine mbalimbali ambazo nazo zipo katika harakati za kutunza mazingira, hususan mazingira ya baharini.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Sisi kama taasisi tunadumisha uhusiano mwema na taasisi nyingine kwa lengo la kuweza kutimiza hiyo azma ya kuweka fukwe kuwa safi na katika mazingira safi.
Na kuna mikakati gani ambayo mnaifanya kuhakikisha kwamba jukumu la uhifadhi wa bahari linakuwa endelevu hata baada ya miradi ya taasisi hiyo kumalizika? Kwa maana baada ya kumaliza miradi yenu ambayo mnakuwa mnaifanya, labda mmepanga mradi wa mwezi mmoja kuhakikisha tunasafisha maeneo yote ya bahari. Baada ya kumalizika kwa mikakati hii ama kwa miradi hii, kipi ambacho mnatarajia baadaye ama mbeleni?
Matarajio yetu sisi hapa tufanye usafi endelevu.
Mhm.
Nikisema usafi endelevu namaanisha tunafanya sisi, lakini pia hata vizazi vijavyo.
Mhm.
Tufanye leo na kesho na kesho kutwa.
Ndio.
Kwa hata kama tuna mradi tunafanya na tutafanya, bado tunaendelea kufanya.
Mhm.
Kwa hiyo tuna imani kuwa sio kama tunafanya mradi na tunamaliza.
Ndio.
Tuna imani kuwa tunafanya sisi, lakini itakuwa ni kitu ambacho endelevu.
Mhm.
Hata vizazi vijavyo au hata tuseme wadogo zetu baadaye nao waje kufanya kama tunavyofanya sisi.
Ni hatua ni ndio.
Katika kuhakikisha hili hapa, hivyo tunakuwa tunawabeba mpaka wale watoto ambao wako chini.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo katika swala la kutoa elimu, Tunaanzia chini kabisa kwenye ngazi ya chini kabisa.
Mhm. Ndio.
Maana mimi tuna imani katika kutoa elimu, wala watoto wakiwa wanakuwa na ule uelewa wa kutunza bahari na ile elimu juu ya kutunza bahari, hata vizazi vijavyo au baadaye wao wakija kuendelea nao watakuwa na ule uelewa na pia watakuwa wanaendeleza hili jambo.
Ndio. Ni hatua gani za ubunifu zinazotumika katika kuelimisha na kufanya mabadiliko katika tabia za watu kuhusu utunzaji wa bahari?
Kwenye hatua za ubunifu katika kutoa elimu kwa watu, kwanza kabisa sisi tunatoa watu kama watu wenyewe hao wanajamii, yes.
Jamii.
Katika kuwapa hiyo elimu, huwaga mara nyingi tunawapaga elimu tukishafika ile eneo ya tukio. Kwa hiyo kama tuna event tunataka tufanye, tutakuwa jamii tunawashirikisha. Ila ile eneo ya tukio yenyewe kwa unaonyesha jamii hizi taka, hata wakati wa kutenganisha taka pale uko unaonyesha jamii hii ikienda huko baharini inakuwa ina athari 1 2 3. Kwa hiyo mwanajamii hata akitoka pale anakuwa na ule uelewa tofauti na ukienda tu ukimwambia majumbani kwake kuwa usifanye hiki na hiki na hiki.
Ndio.
Lakini akifika ile eneo la tukio na yeye akaona zile changamoto ambazo anakutana nazo katika lile eneo, na yeye pia ni rahisi hata kuondoka pale katika akili yake kuwa na uelewa kuhusu ile swala. Na pia atakapotoka pale hata kurudi majumbani, yeye anakuwa ni mjumbe mzuri kwa wanajamii wengine.
Ndio. Kumekuwa na hiyo kasumba ya hizo taka katika maeneo ya baharini, hasa katika maeneo ya beach. Unadhani mshawahi kukutana na jamii ambayo inauelewa ama inaelewa athari zinazotokana na taka hizo?
Ndiyo, ushawahi kukutana na jamii ambayo yenyewe kama jamii ndo ipo mbele, mstari wa mbele katika kupinga hilo swala la uchafuzi wa taka za baharini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani? Katika matukio ambayo tunakuwa tunayafanya, jamii kama jamii ila inayozunguka yale maeneo ndo huwaga tunapaga kipaumbele. Kwa hiyo wao wenyewe ndo wanakuwa hapo katika mstari wa mbele na wanaelewa kuhusu uchafuzi wa zile taka.
Na kuna mifumo gani labda mnaitumia katika kutoa ripoti juu ya mafanikio na mipango ya uhifadhi inayotekelezwa na taasisi ya Potwe and Bahari Initiative?
Mifumo ambayo tunaitumia katika kutoa ripoti,
Mhm.
sisi tunatumia tu mfumo wa baada ya kufanya event, tunakuwa tunatoa ripoti ya kitu ambacho kimetokea na taratibu nzima ambazo tumezifanya na mpaka kumalizikia ya ile tukio.
Mhm.
Kwa hiyo mfumo ambao tunautumia katika kutoa ripoti, tunatumia mfumo tu wa huko kwenye mitandao yetu ya kijamii kutoa ripoti.
Mhm. Ndio.
Kama awali tulivyokuwa tunahamasisha watu, kwa baada ya tukio kufanyika tunatoa tena ripoti ili wanajamii nao waone ambacho tulifanya na kipi kilikuwepo na kimetokea.
Mhm. Na hizi mmesema mmekuwa mkizitoa baada ya tukio. Labda hakuna muda maalum ambao nyinyi mmeuandaa kwa hivi sasa tunatoa ripoti ya tukio la project yetu ya kwanza ama mradi wetu wa kwanza kabla ya kwenda katika mradi mwingine. Hamjawahi kufanya hivyo?
Nasema sisi tukitoaga ripoti, yani baada ya kufanya mradi ambao tunafanya, ndio tunatoa ripoti ya mradi ambao umepita ili kuendea mradi mwingine.
Mhm. Sawa, je, ni vipimo gani ama vigezo gani mnavyovitumia taasisi ya Bahari and Initiative katika kuthibitisha mafanikio ya juhudi ambazo mnazifanya katika utunzaji wa mazingira hasa maeneo ya baharini? Yaani ni vipimo gani ambavyo nyie ama vigezo gani mnavyovitumia kusema kwamba hivi sasa juhudi tulizozifanya inabidi tuongeze sehemu ama juhudi hizi zinatosha katika utunzaji wa mazingira hasa maeneo ya baharini?
Vipimo sisi ambavyo tunavitumia ni vipimo ambavyo unakuta jamii ambao mnakuwa tunafanya nao wenyewe wanakuja kutoa recognition kwetu.
Mhm.
Kwa Potwe and Bahari Initiative, kwa kitu ambacho mmekifanya tunawapa hata tunzo ya hiki.
Mhm.
Yes.
Kwa kutambua mchango wao.
Yeah.
Sasa nahitaji umhamasishe mtazamaji ambaye anatutizama kwa hivi sasa, nini athari ambazo atazipata endapo akishindwa kutunza maeneo ya bahari ama maeneo ya fukwe za bahari.
Okay. Athari nyingi sana ambazo zinatokana na kutotunza bahari.
Mhm.
Kwanza athari hatusemi tu kwa wale viumbe ambao wapo ndani ya maji ndio wakuwa wanaathirika.
Mhm.
Na sisi pia ambao tunakuwa tunaitegemea ile bahari pia tunakuwa tunaathirika.
Mhm. Ndio.
Kwanza kabisa yale maeneo ya beach kama yale ni maeneo ambayo hata sisi wenyewe tunaenda kupumzika, tunaenda pia Ni maeneo ambayo na sisi wenyewe tunayatumia.
Mhm. Ndio.
Kwa maeneo kama yale unakuta kuna baadhi ya taka, unakuta kuna taka za chupa, unakuta hata kuna sindano. Kwa yale kwa sisi wenyewe kwanza, unaweza ukaenda pale ukakanyaga ikawa pia sio nani, inakuwa imekudhuru.
Mhm.
Ukiachana na hiyo pia kwenye vile viumbe ambavyo tunavitegemea ambavyo vipo chini ya bahari, endapo vitakuwa vitaathirika na zile taka, sisi tutakosa vile viumbe kama samaki ambao na sisi tunawategemea.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa pia tumekosa athari katika nini? Katika masuala ya kupata chakula, pia hata katika masuala ya mzunguko wa fedha. Kuna watu wengi sana wanategemea bahari katika kujizalishia kipato.
Ndio.
Kwa hiyo endapo tutakuwa tutachafua zile bahari na kutozitunza, tutakosa huo umuhimu ambao upo wa bahari kwetu sisi.
Sawa. Unao nafasi pia ya kuweza kumwambia mtazamaji aweze kutunza ama ni kwa namna gani anapaswa kufanya ili kuweza kutunza mazingira hasa maeneo ya baharini.
Swala la kutunza mazingira ni swala la kila mwanajamii.
Mhm.
Kila mwanajamii ana jukumu la kutunza mazingira yake, hasa hasa mazingira ya baharini.
Ndio. Mhm.
Endapo mwanajamii utakuwa unatumia baadhi ya taka, let's say plastic nyumbani, wao wanatengeneza mazingira rafiki ya wao kuweza kuhifadhi zile taka na sio kwenda kuzielekeza katika mazingira yani ya baharini.
Ndio. Mhm.
Hivyo kila mwanajamii awe balozi wa mwenzake katika kuhakikisha tunatunza fukwe zetu ziwe katika hali ya usalama.
Mfano wa hizo njia mbadala za kutunza hizo taka ni zipi labda?
Mfano wa njia mbadala ya kutunza hizo taka ni kuzifanyia reuse, nikasema reuse.
Mhm.
Yes, kuna baadhi za taka ambazo unaweza ukazitumia afu tena ukazitumia tena.
Mhm.
Pia kuna taka pia ninaweza kusema pia taka ni sehemu pia ya ajira. Ni hivyo tu sisi wenyewe tunashindwa kulitambua.
Mhm. Ndio.
Taka ni sehemu pia ya ajira.
Mhm.
Kuna baadhi za taka, let's say hizi plastic material zina watu wanazitafuta.
Ndio.
Kwa wewe kama mwanajamii, endapo zile taka utakuwa nazo majumbani kwako, unaweza ukazihifadhi na ukazipeleka katika yale maeneo ambayo zinahitajika. Pia kuachana na hiyo pia katika mazingira mengine ya kuzitunza taka, tunaweza kuzitunza kwa kuzihifadhi tu majumbani na kuzielekeza katika yale maeneo elekezi ambayo serikali wamezipangia katika kwenda kuzihifadhi hizo taka.
Sawa, labda kitu kimoja ambacho mtazamaji anapenda kufahamu hasa kuhusiana na Bahari Initiative katika utekelezaji wa miongoni mwa majukumu yake. Kuna kasumba moja ambayo inakuwa inaendelea hasa katika watu ambao wanaishi maeneo ya pwani. Wanaamini wengi, asilimia kubwa hawana vyoo. Wamekuwa wakitegemea sehemu za pwani kwamba ndo sehemu sahihi za wao kwenda kufanya haja zao. Hii nayo ikoje?
Hiyo kasumba ni kasumba kubwa, sio tu maeneo ya pwani, maeneo mengi huwaga wanatarajia kuwa maeneo kama yale ya baharini ndio maeneo ambayo wanaelekeza nani taka zao kama hawana choo, wengine hata choo wanacho pia, lakini anaamini kuwa maeneo ya baharini yale pale ndio maeneo ya kupelekea zile taka kule.
Mhm. Mhm. Sawa, asante sana. Na mtazamaji wa Mlimani TV, tulikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kudadavua kwa kina mada inayosema mchango wa taasisi ya Potwe and Bahari Initiative katika kuhakikisha maisha ya viumbe maji. Na humu ndani nilikuwa naye mgeni wangu ambaye ni Nusrat Salimu ambaye ni afisa mahusiano kutoka taasisi ya Potwe and Bahari Initiative ambayo inafanya shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na utunzaji wa mazingira hasa katika maeneo ya baharini. Mimi naitwa Ibrahim Mgaza, tulikuwa na nafasi nzuri sana. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV, na niseme tu kwa heri hadi wakati mwingine, tunaondoka kwa sasa.